Na ubabe wako, kukandamiza wengine, chuki zako, huku wewe ni Mkristo umejaa chuki, huku wewe ni mbaguzi umejaa chuki. Kama unamsubiri Yesu katika aina hiyo ya Ukristo, huo sio Ukristo wa yule Kristo, bali ni Ukristo wa yule ambaye sio Kristo. Ukristo wa yule Kristo ni Ukristo wa kuwapenda wanaokuudhi, ni Ukristo wa kuwapenda wale wasiopendeka. Kwa maana jinsi namna gani? Yohana anasema watu waliwaona alipoinua macho akasema majoka matupu, tena wana wa nini? Wana wa majoka. Yani majoka, wana wa majoka, mnaikimbiaje hukumu? Lakini huku Yohana anasema kwa maana jinsi hiyo Yohana, watu waliofikia kwenye majoka, Mungu ndiye aliupenda ulimwengu na majoka na wana wa majoka aliwapenda, hata akamtoa mwanae, akatoa sadaka, akamtoa mwanae ili awafie majoka, wana wa majoka. Yesu mwenyewe anahubiri, anasema lazima tuwe na rehema katika kiwango hicho. Hata kama tunatoa zaka ya mnanaa, zaka ya bizari, zaka ya jira, lazima uwe mtu wa rehema. Lakini kama utaanza kuleta zaka yako hapa, leta zaka lakini huku hasira zinakujaa. Zaka naleta zaka iko kamili, lakini nikitoka hapa naweza nikaua mtu. Hiyo zaka inasaidia? Na kuuliza, hiyo zaka inakusaidia humo? Hiyo zaka ni ya maana sasa. Yaani inatolewa na mtu huko anasema, wewe subiri tutoe zaka, tumalize ibada, tutamalizana tu. Na hakikisha nitaminya mpaka nijue mimi ni nani. Who are you by the way? Toa zaka ya munana, ya bizari, ya ajira, kusemesi. Halafu huku unapanga kwenda kuua mtu, unapanga kwenda kuumiza mtu, unapanga kwenda kuvuruga familia ya wengine, unapanga kuvuruga familia ya wengine, huku unatoa zaka, huku unapanga kuvuruga mke wa wengine, vuruga mme wa mwenzako, umemvalia kimini, huku unaleta zaka. Jamani, zaka hizi ndo zaka hizi ndo zaka, lakini unatega mme wa mwenzako huku unapeleka zaka. Hata hiyo zaka yako, hata hiyo zaka yako haifai. Umepoteza mambo ya adili, umepoteza mambo ya uadilifu. Jamani, haleluya.
Amina.
Watu wanadhani kwamba wachungaji wanataka sana zaka, wanadhani Mungu ni masikini sana, anataka sana zaka. Sasa sikiliza hubiri la Yesu hilo. Ni kana kwamba anataka kuikataa zaka. Naambia ninawajua mnajifanya waaminifu sana Mafarisayo, mnatoa zaka mpaka za mnanaa, ule mchicha unaoota nyuma ya nyumba mnang'oa, mnaleta hapa, mnatoa hayo mambo, lakini mmesahau mambo ya adili. Nyinyi sio waadilifu wala sio waaminifu, lakini mnazugazuga zuga zuga. Dini ya Mafarisayo ni ya kufanya nini wewe? Si uyahubiri hata kama yapo Mafarisayo, yawezekana yamo matoto ya Mafarisayo.
Zuga.
Dini ya Mafarisayo ni ya kufanya nini? Zuga zuga. Mafarisayo wanapenda nini? Zuga zuga.
Kuzuga zuga.
Kwenye matoleo zuga zuga, kanisa zuga zuga, kwenye ibada zuga zuga, kwenye kuimba zuga zuga, linapiga besi zuga zuga, sauti ya tatu zuga zuga, mwe mwe zuga zuga, na ya kwanza kuzuga zuga.
Zuga zuga. Zuga zuga.
Tukina mama tuzuga zugaji tu. Kwenye sauti ya kwanza hapa, anakuja Yesu, anakuja tena, oh, anakuja Yesu, oh, oh. Kanazuga hapa, kalisha haribu ndoa ya watu. Karibu mwanaume, ndoa ya watu inavurugika, kanabebaga mume wa mtu, lakini Anakuja Yesu, oh, anakuja Yesu. Kanakenua kama beberu. Dini ya kuzugazuga ni ya beberu, mwachieni beberu. Hivi hamjajua dini ya beberu ni ya kuzugazuga? Mbuzi jike akitaka kujisaidia kukojoa, linawahi pale linakimbia. Halafu linaenda kunusa mikojo. Na alinusi linakunywa kunywa kabisa, inapita kwenye meno. Halafu likimaliza hapo linakenua meno eti na meno meupe mno. Unazugazuga nini? Jinga kabisa. Usituletee dini ya beberu hapa kuja kutukenulia meno. Unazugazuga una meno meupe. Wapi? Beberu gani ana meno meupe? Na linamdanganya mama mbuzi na yeye ajidanganyike kwamba I say huyu jamaa ananipenda, kila nikijisaidia na kunywaga mikojo. Halinywi. Singekuwa limeshaugua. Halinywi ndugu yangu, linagusia tu mdomo hivi. Alafu ndio linakenua hivi. Ndio dini ya Wakristo sasa wanakuja nayo hapa. Unakuja kuzugazuga hapa. Eti mimi ni Mkristo mzuri. Mimi nilikuwa shule Sabato. Mimi naenda mbinguni. Yesu anakuja tena. Mimi ni Mkristo mzuri na wahiki shule Sabato. Lesoni ninayo. Cheo ninacho. Unayemzugazugia ni Yesu. Yesu anaangalia moyo. Wewe tuzugazugie, mimi na wachungaji wangu unaweza ukatuzugazugia tu kweli ukasema oh, barikiwe sana mtu wa Mungu. Maana sisi hata moyo wako hatuuoni, tunashughulika na moyo wako. Lakini zugazugia mnakwambia barikiwa. Yaani utaenda mbinguni wewe. Maana si unanizugazugia. Wewe nizugazugie tu, mimi nakwambia barikiwa. Mbinguni utaenda. Utakutana na mwenye tenda na mwenye mbingu ambaye anataka tuwe waadilifu. Jambo la tatu akawaambia wameacha nini? Wameacha uadili, wameacha rehema, kisha la tatu wameacha nini?
Imani. Imani.
Wameacha nini?
Imani.
Zaka wanatoa lakini wameacha Wanatoa mpaka zaka za mnanaa lakini hawana imani.
Imani. Imani.
Yaani hana imani. Yuko radhi aje atoe zaka lakini hana imani yoyote. Hana imani yoyote juu ya Mungu. Hana access yoyote na mbingu. Hana. Yuko radhi awai shule Sabato sawa, lakini hana imani yoyote. Yuko radhi avae suti vizuri, hana imani yoyote. Hana imani yoyote. Yesu anayeona mioyo akawaambia, jamani, kuna mambo matatu yanapungua na ninatamani yawe juu ya watu wangu. Semeni amina.
Amina.
Anatamani hayo mambo matatu yawe juu ya watu wake. Na yarudia tena, wapendwa, sikilizeni. La kwanza, Mungu anataka tuwe waadilifu katika kanuni zake, maagizo yake, amri zake, tuwe waadilifu. Ili katika kuwa waadilifu kwa kutunza amri na kanuni na sheria zake zote zitufanye tuonekane mbele za Mungu ni waaminifu. Haleluya.
Amina.
Zituonyeshe kwamba sisi ni waaminifu, na kisha tuvae rehema. Tunaishi na wanadamu wa dhambi, tunaishi kwenye dhambi, tunaishi ulimwengu wa kukosa na kukosewa, wa kukwaza na kukwazwa, tunaishi kwenye ulimwengu wa kukwama na kukwamishwa, tunaishi kwenye ulimwengu wa kuchukia na kuchukiwa. Kinachotakiwa kuwekwa mbele ni rehema. Ishi kwa rehema, maana huishi na malaika, unaishi na watu. Sikutegemea kabisa huyu mwanamke, sikutegemea. Ukutegemea nini? Ana miguu miwili, meno 32. Huyu ndio unasema sikutegemea kabisa atanitendea jambo la namna. Wewe hukutegemea wakati unaishi na mwanadamu, ulizani unaishi na malaika. Sikutegemea. Wewe bwana, elewa ulikuwa unaishi na mtu. Kama inawezekana msamehe, mrehemu, songa wapi?
Mbele.
Aliyetenda mabaya leo, kesho atatenda mazuri. Utapitiamo kwenye mazuri, unafarijika kwenye mazuri, unafarijikia. Akili atatenda bovu, Nakukasa, lakini basi kusamehe, usirudie tena. Acha twende, songa mbele. Labda tuachane. Hakuna kuachana. Haleluya!
Amina.
Unatanguliza rehema kila mahali, tanguliza rehema. Hata kule kazini kwako tanguliza rehema tu, kwenye biashara yako tanguliza rehema tu. Kuna watu wanaweza kaja kucheka biashara yako, kuna mtu anaweza akakubeza, kuna mtu anaweza akakusema vibaya hapo hapo, na wewe upo kwamba watu wengine bana, hey, fanya biashara ya miwa. Miwa ni biashara, na wewe uko hapo na kisu chako. Usichome mtu kisu, maana wauza miwa ni watu wa hatari. Ukikorofishana na muuza miwa, wewe unakaa kwa umbali, maana biashara yao inahusisha visu. Sio kwamba muuza miwa wewe ni mjinga sana, unapeleka peleka tumbo, utashukia kupona tayari. Tanguliza rehema tu, utasemwa. Warehemu wanaokusema. Haleluya.
Amina.
Watakuchukia, warehemu tu wanaokuchukia. Mungu anataka hivyo, sio mimi. Mungu ndiye anataka uwe wa hivyo wewe. Uwarehemu watu, maana yeye ni mwingi wa rehema. Na mwisho uwe na imani, mwamini Mungu, amini, amini Mungu kila mahali. Tembea kwa imani, tembea Tembea Ishi Ishi.
Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani.
Kula, fanya kazi, lala, unaamuka, safari kwa imani, kwa imani.
Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani.
Eti mbona unalingalinga hivi? Waambie Bwana ni kwa imani. Hivi unajua kila kitu ni imani tu. Kwani hata wale wanaofanya kazi wanapokea mshahara mwisho wa mwezi, si ni kwa imani tu? Unaweza vipi? Tarehe 30 zitaingia. Ni kwa imani tu. Hata unawakopa na watu naambia tarehe 30 nitakulipa. Unajua kwamba utafikako? Ikifika tarehe 26 tumbo, 27 Bugando, 24 matoroli ya kusukuma, 28 kwenye sanduku. Na hao watu uliokuwa unawaambia kwamba tarehe 30 nakuletea hela yako. Ni kwa namna gani tu?
Kwa imani.
Ni kwa namna gani wewe?
Kwa imani.
Olewa, nitakuwa na mtoto. Unajuaje? Wakikuuliza waambie kwa namna gani? Watakuwepo na wavulana na wasichana kwa namna gani? Tena wengine watakuwa wazuri weupe kwa, wengine watakuwa warefu na wengine wafupi kwa, wengine watakuwa wanene kidogo kwa. Haleluya! Kwa imani tu. Wakulima si wangekuwa wameshaacha kulima. Wanaendaka kulima, walishaona kwamba mahindi yatachanua. Ukimuuliza kwamba yatachanua, una uhakika? Are you sure kwamba yatachanua? Yatachanua. Na mwaka huu nimejipanga. Ni malengo tu. Na yale malengo ni kwa namna gani wewe? Kwa imani. Kwa imani. Piga kazi kwa namna gani? Kwa imani. Piga kazi kwa imani. Wakati fulani kabisa ndio naanza maisha na mke wangu hivi, tunabangaiza bangaiza. Maisha hapo ndugu yangu ni kubangaiza. Maana mimi tulioana ni ile ya kuozeshwa ya Kisukuma, ng'ombe 15 hauchangiwi hata godoro. Ukimuuliza mzee sasa mali zimeshaenda, godoro kitanda, ng'ombe godoro kitanda. Unaniuliza godoro mimi? Umeshindwa kuoa au? Wote walioolewa na magodoro. Na wazee wa Kisukuma wanakuambia wewe oa leta. Unaweza ukatafuta tafuta tu hata linani turubai turubai tupia hapo. Japo mimi nilikataa hiyo, nikasema mzee hiyo hamna. Ndio maana niwaambia kwamba hata kwenye harusi yangu nitaka watu wale wali waukimbie. Nilikuja kulima Mwasonge hapo. Hapo tu nyuma ya Nyashishi unakata kona hivi. Nililima hapo mwaka 96 mpunga na kuusafirisha kwenda Meatu. Maana Meatu ndugu yangu, sikia tu hivyo hivyo. Ni tambalale kama hapa afu pamekauka. Sasa unakinga jarubu unalianzia wapi hapa? Alafu maji yanatiririka yakielekea wapi? Unauliza swali yakielekea wapi? Nikaja kulimia huku mpunga ili angalau nijikwamue. Kwa imani tu nikalima mpunga hapa. Nikaferi feri nikapata gunia 3 nyingi mno. Nipokoboresha gunia nani kilo 100 na kitu.
Kilo 100 na kitu nikafunga kwenye baskeli. Mimi huyo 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 njia hii hii. Pika kapa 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 kapa, nikafika pale Mwabuki nikala kona. Kapa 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 Gatole. Kacha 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 Nyamilama. Kacha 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 Bugembe. Kacha kacha Mwankurwe. Kacha kacha mara mpaka cha. Huyo Maswa Maswa. Maana ndugu yangu mzee ameniambia ng'ombe 15 zimeenda. Maswala mengine ni juu. Unayejua wewe mwe? Na nilikuwa nalala kajumba, nilikuwa nimejenga kachumba na sebule hivi. Chumba na sebule. Sasa mbona nilikuwa nalala na mavijana ile madogo madogo. Na tulikuwa tumetandika tuli turubai fulani hivi. Na hakuna kuulizana vichwa ni wapi. Yaani ukifika unakuwa tu kama umepigwa hedi. Mwingine ameangalia hivi, mwingine ameangalia hivi, mwingine ameangalia hivi, ni kuchunga wale wanaokojoaga mnawaweka pembeni huko. Nyinyi watoto wa kishua mmekulia mjini sana nyinyi. Nyinyi mmekulia mjini sana. Ndio nilichonga kwa mara ya kwanza kitanda, nikachonga kitanda cha 3 kwa 3.5 kwa 6 kwa mara ya kwanza. Nikajaribu kuvimba mwanaume kwamba navimba lazima godoro. Mzee ananiambia godoro, maana pale familia yote hakuna sponge hata moja. Ila ng'ombe zimo 80. Wasukuma nao ajabu. Ng'ombe zimo 80. Wangeweza kushika hata ng'ombe ni moja tu nenda kuleta magodoro. Nani ashike ng'ombe ya godoro? Tena mzee anasema kwamba mkianza kulalia magodoro malaini haya, wajinga nyie. Hata fisi wakija kwenye ng'ombe zangu mtakuwa muamuki. Magodoro malaini namna utalala utaamka saa ngapi? Lala pagumu ili ukigeuka hivi unageuka hivi ni haraka kukimbia kwenda nje. Nilipoleta kitanda mzee akaja na fimbo akawa anakipiga hivi ngungungu kile cha mbao. Ngungungu ngungu. Baadaye nikamuuliza vipi mzee? Yo, bokoromuo boy, bokoromuo. Eti umeleta iliyokomaa sana mbamba. Anaipiga na fimbo. Leta kilichokomaa sana. Maana hakipo pale. Nilipokwama sana, kuna jina yetu pale Maswa inaitwa Sola. Kulikuwa na mbegu za pamba zilizotafunwa zikaachwa mabaki. Zilikuwa zinaingizwa kwenye mfuko, zinawekewa tu doti doti na kunjwa, alafu godoro halibebwi mchana, unalinunua saa 12. Alafu huku unaangaza, unakimbia kwenye basketi unacheki cha. Inaitwa Asante Sola. Sasa sio ya kubeba mchana bwana. Unabebaje mchana? Labda nyinyi maisha yenu yalikuwa mazuri sana. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Mungu anataka tuwe watu wa imani. Mke wangu akaniamini tu na tukaaminiana tu kwamba tutatoboa, ndio, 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 tutafika mbali, ndio, ndio. Lakini kiukweli ukiangaza kwamba katobolee sasa, kwamba tutatoboa, lakini namna ya kutoboa sasa. Kutoboa sawa, katobolee sasa. Lakini kwa imani tu. Na hawa watoto ndugu yangu hawachelewagi. Muwe na hela hamuna hela. Ndio nikashaka shangaa. Watoto nao ndugu yangu ni tatizo. Uwe na hela huna hela. Unalala chini ama juu ya kichanja, unashtukia mama anasema, najisikia tofauti. Unajisikia tofauti, si ungesubiri manani? Ungesubiri tujenge gorofa? Hamna. Havisubiriki gorofa. Tukazaa mtoto, unaambia, sasa huyu ukimzaa katika hali hii unakuwa angaza angaza kwamba sawa bwana. Unamkusanyia sasa hapa anapolala, kusanyia, hakikisha pawe palaini. Palaini. Maana Asante Sola na yeye mwaka mmoja wa pili zile mbegu zinashikamana. Haibonyei tena, ila wewe ukilala ndio unabonyea. Imeshaacha kubonyea, wewe ndio unabonyea. Ila mkiamka ni siri yenu, sema kwa imani. Kwa namna gani? Kwa namna gani? Mtu akikwambia vipi, unaambia safi. Vipi, unaendeleaje? Vizuri. Maisha? Oh. Mambo mengine ni yetu wangapi? Kwa namna gani?
Mungu anatengeneza mambo, mnatoboa. Ishi kwa imani. Mungu anataka tuishi kwa imani, kwa kuamini yupo, atatuwezesha, anabariki tukiwa waadilifu. Hebu wewe kuwa mwadilifu kwenye amri zake 10. Kuwa mwadilifu pia katika maagizo yake mengine, hayo ya zaka na sadaka, ya kutunza miili, maagizo ya kiuwakili, maagizo ya kiutume, yote uwe mwadilifu kwa imani. Mungu yupo, utatoboa. Mtu mwingine ananiambia kwamba utatoboaje? Kwenye kutoboa, ngojeni niwaambie. Kwenye kutoboa, ndugu yangu, kila mtu anakatoboree kake. Mtu mwingine akipiga ngazi moja hii ametoboa. Mwingine akijenga tu mgongo wa tembo hivi vyumba viwili na sebule, ukimuuliza vipi, shatoboa maisha. Maisha shatoboa. Mimi nilianza nikapewa basikeli na baba ambayo yeye alinunua zamani. Aliniambia kwamba alinunua mwaka 76, kahamba, kabasikeli kaitwa Hamba. Alikuwa amekatundika huko akakatoa, akatafuta ringi tukafunga, steering tukafunga, kakaunganishwa. Ikawa basikeli yangu ya kwanza duniani ya kulisi kutoka kwa baba. Nikafungiwa na baba. Na kalikuwa na vitu vichache tu, breki moja ya nyuma, ya mbele hamna, kengele hamna, taa hamna, madigadi hamna. Yani nikakiziwi, yani akana kengele nikakiziwi. Mfa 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 mfa. Ukiona watu unapiga piga ile nde nde nde, unaambia pisha wewe. Niliponunua ya kwangu mpya nikasema nimetoboa. Jamani, haleluya. Mpaka naitwa kwenda kuanza kazi ya uchungaji mwaka 2006, nina basikeli yangu mpya ya kijani inaitwa Hero. Hebu sema Hero. Labda kwa Kiingereza ndio hilo, lakini kwa Kiswahili na Kisukuma Hero. Nikachukua ka Hero nikawa najiendeshea zunguka mtaa kwa basikeli. Mwaka uliofuata nikanunua pikipiki. Yaani nakwambia, nikasema nimetoboa maisha, nimefanya nini? Nyinyi endeni na magari yenu, lakini mimi na pikipiki yangu ndugu yangu nimetoboa. Na nikawa naendesha basikeli kutoka Buseresere, ndio nilianzia hapo Katoro Buseresere hapo ndio nilianzia hapo nani uchungaji wangu. Nikiwa likizo nilikuwa naenda mpaka Meatu kwa pikipiki, maana kule ziko chache. Wengine kwenye ukoo hawana. Wakiniuliza vipi, naambia kwamba nimekuja na hii ili nirahisishie mizunguko kwa shangazi nifike kwa baba mkubwa, lakini ile nipige nayo tu kwamba kwa shangazi haipo. Kifika pale alafu akitoka anasema ize sabato, paki hapo beta mnyama sisi 125. Nikatamba nayo nikaona nimetoboa kweli maisha. Kaja kukutana na jamaa tena wana gari, nikasema oh, kumbe sijatoboa. Sasa ni sijatoboa. Nikapambana, nikanunua gari, nikasema nimetoboa. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kutoboa usimcheke mwenzako. Kuna mwingine akifikia suruali tatu ametoboa. Suruali tatu shatoboa mwenzako hapo. Na mwendo unaweza kubadilika, maana anazo tatu, yani akivaa kwanza, yani akivaa hii kila suruali na mwendo wake. Nyingine inavutwa inakuja juu inafungiwa hapa. Kwa hiyo akifungia hapa inabidi mwendo uwe kama anacheza, yani akitembea. Kwani si hata kina mama kipiga sketi unamwona mwendo umebadilika kwa sababu ya sketi. Hii waga naipiga alafu inaitika abe, inaitika namna gani wewe? Abe. Piga blouse imeitika abe. Ukimuuliza huyo katoboa mwenzio hivyo. Katoboa. Kila mtu ana namna yake ya maoni ya namna gani atakavyotoboa. Mimi nasema maoni yako, mipango yako, njozi zako, ukiwa mwadilifu kwa kanuni za Mungu, amri zake na kanuni zake za kiuakili, kulingana na njozi zako utatoboa hata zaidi, maana utatembea katika njozi zako ukiwa na Mungu. Ukiwa na Mungu. Ukiwa na Mungu. Hakuna lisilowezekana ukiwa na Mungu. Na wote watakaojaribu kukaa mbele yako, kaa mbele yako kuziba kauzibe.
Ni kuwaambia tu kwamba niliye naye hafanyiwagi kau zibe. Niliye naye ni Bwana wa mfalme wa mkuu wa mwenye enzi zote. Pisha. Lile jamaa linaitwa Farao Neko. Farao Neko lilimwambia Yosia kwamba Yosia, mimi rafiki hapa nilipo nina Mungu na nimetumwa kwenda Karkemishi. Sina mpango na wewe, usinizibezibe. Yani ondoka hapo njiani. Mimi na huyu tuliye naye safari yetu ni Karkemishi, na hapa njiani hatupaswi kuzuiwa. Yosia akasema, hamna. Bwana ondoka, huyu niliye naye anaweza akakufanyia vibaya. Yosia naye ni mfalme wa Yuda, akasema hamna, haiwezekani. Anapita pita. Akasema sawa nimekubali. Akafanya unafiki, akasema sawa nimekubali. Akarudi akaenda akabadilisha mavazi. Alipobadilisha mavazi akakimbia akazunguka, akaenda sehemu moja kwenye bonde inaitwa Megido. Akatangulia mbele zaidi akaenda kutokezea Megido. Na Megido pale ni katikati ya milima na kuna kauwanda tu hapa chini. Na kale kauwanda kaliwahi kufanya historia ya mauaji makubwa mpaka wakasema kilio kinalia kutoka Megido Hadadrimoni, vilio vinasikika, na mpaka sasa panaitwa Hali Magedonia. Panasubiri vita vya nuru na giza vitakutania hapo Hali Magedonia. Hali ni mlima, milima ya Megido. Yosia akatangulia, na hili jamaa limemwambia, mimi nikiwa na huyu bwana huwa hatukwamishwi. Si akatangulia kukwamisha. Alipojitokeza, li jamaa likatokeza akasema, nani? Yosia si ameshaenda, huyu naye ni mwingine. Kwa hiyo hawa ni maaskari wa nani? Labda ni majeshi, labda Karkemishi wameshatuma majeshi. Majamaa yakaanza achia mishale, achia mishale hapo. Biblia inasema na wapiga mishale wakaachilia bila kujua kwamba wanayemlenga ni Yosia. Shale kamshale, na Mungu anajua kuongoza kamshale, maana yeye hazuiwagi. Ukija kumzuia kamshale atakaongoza chwi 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 chwi. Kama amevaa yale mavazi yao ya chuma, kanaongozwa pale ambapo hamna chuma, pale ambapo pameungania yale mavazi ya chuma. Wakamsikia Yosia anaguna, vipi? Nimejeruhiwa. Yosia akasema nimejeruhiwa vibaya sana, naomba mniondoe. Sikiliza, usizuie safari za watu. Usipende kuzibia zibia watu, acha, utaharibiwa. Wana Mungu wao, kila mtu ana Mungu wake. Usizibe safari ya mtu, humjui Mungu aliye naye, utaharibika. Unatafuta kifo, kifo, Anayeziba wengine wasiolewe wakati yeye alishagaolewa, anatafuta ki. Anayewazibia vijana wetu kwenye uchumba, anawavurugia wasioe, anatafuta nini wewe? Ki. Anayetaka kuvuruga biashara yako istawi ili ushindwe mambo, anatafuta nini wewe? Iki. Iki. Wasaka vifo wamo wengi tu kanisani siku hizi. Kazi yao badala ya kushughulika na mambo yao, anashughulika na mambo ya wengine. Oh, huyu tumwangalie atatuzidi. Sasa atakuzidi kivipi? Oh, ni wa kumwangalia sana. Chunga huyo, chunga, chunga sana. Sikiliza, Yesu anataka tuwe na mambo mangapi wewe? Cha kwanza tuwe waadilifu. Tuwe na magani jamani? Waadilifu kwenye kanuni zake, waadilifu kwenye zaka na sadaka, waadilifu kwenye sabato yake, waadilifu amri 10 za Mungu, waadilifu kwenye mambo ya ndoa, waadilifu kwenye pesa za familia, waadilifu. Maana kuna watu pia ni wabadhirifu hadi mpaka kwenye fedha ya familia, badhirifu mpaka kwenye pesa ya budget. Mzee ameacha ya kununua kilo 20 za mchele, mama anapiga pa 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 ke, kilo 10, ananunua kilo 10. Halafu wanabana watoto nusu kilo kila siku. Mnakulaga mno waone mashavu. Kula huko. Baba yao alitaka kilo 20, mama amepiga cha juu, wakanunua kilo 10, watoto wanabananishwa hapo kula. Na akiona wali hautoshi anajifanya anajua kuunga, anaweka madudu ovyo ovyo na mahoho humo humo ili wali uwe mwingi. Weka tu kila kitu humo. Yanapikanizwa madudu tu mengi humo mpaka wali ujae.
Wali kikombe kimoja, matakataka. Unakuwa wali wa kutafuta tutoto, unasema mchele wewe kula. Ndio yana afya haya. Kula yana afya. Baba alitoa kilo 50 za mchele, watoto wamenunuliwa kilo 20. Huyo ni badhirifu kwenye familia, sio mwadilifu. Mungu anataka tuwe waadilifu katika mambo. Kazini kwako uwe mwadilifu, kila kona uwe mwadilifu, kila unapotembea uwe mwadilifu. Jambo la pili, uwe na rehema. Naendelea kukumbusha tu, rehemu, hurumia, samehe. Kila unapo samehe, ukikosewa samehe, nyumbani samehe, kazini, kwenye biashara samehe, kwenye kwaya samehe tu, kanisani samehe, idara ya wanawake samehe, wamesema una miguu mibaya samehe, blausi yako ni mbaya samehe, wanasema upendezaji samehe, wamesema umepauka mno samehe, jambo yote samehe, wamesema wewe samehe, macho yako makubwa samehe. Unawasamehe alafu unawaambia makubwa, ndugu yangu, Mungu alijua natakiwa nione mbali. Ha. Ole wenu wenye macho madogo, hey, mtakuja kukutilizwa, lakini sisi wenye gololi kubwa ni kwa mbali. Anakuta shasepa. Unamlingia mpaka na yeye aone macho makubwa kumbe ni mazuri. Jamani, haleluya. Hasa unababaishwa na wewe unaanza kuona yaminyaminya. Jamani, wengine macho yetu. Akikwambia macho makubwa unamwambia naam, ndo menyewe hayo. Kama tai naona mbali. Hata kama unaona ukungu ukungu unalingia macho yako. We mwenye macho madogo, vumbi likitimka ndugu yangu, hey, navyoona hata uoni vizuri. Macho karibu na upofu. Haleluya! Halafu mwisho uwe na imani, ishi kwa imani. Ishi kwa namna gani? Yesu anataka tumwamini katika kila hali, katika kila jambo. Amini tu nitatoboa, amini tu mbinguni naenda, amini tu ninatembea, amini tu tutashinda, amini tunaokolewa. Wangapi jioni ya leo wanamwambia Yesu kama wale wanafunzi, Bwana Yesu, naomba uniongezee imani. Punga mkono wako, simama, simama. Ni kwa imani. Ukiona watu wanapona ni kwa namna gani? Yesu aliwaambia imani yako imekuponyesha. Imani ni kitu cha maana mno. Ukiona watu wanakutana na miujiza na ishara mbalimbali zinatokea kwao, ni kwa sababu wana nini? Wana imani. Wanamwamini Mungu. Hata kwenye mambo magumu wanamwamini Mungu. Jioni ya leo natafuta mtu anayemwamini Mungu kwamba mimi niongezee imani. Wakati fulani kwa kweli huwa najawa hofu, huwa nakuwa na mashaka, lakini Mungu katika kambi hili niongezee imani. Kama upo unasema Mungu nipe imani, Mungu niongezee imani tena iliyo hai.